Wrath, even as the rest.
Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienda kati yao katika tamaa za mwili yetu, tulipotimiza mapenzi ya mwili na nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama hao wengine. Amen.
See, religion focuses on sin.
Ukweli ni kwamba dini inatia msisitizo sana kwenye dhambi,
The relationship with Jesus Christ tells us why we sin.
lakini uhusiano wetu na Mungu unatueleza kwa nini tunakosea.
Adam was our representation for humanity, and in the garden, when they sinned, all humanity was condemned by God to eternal damnation.
Adamu alitutangulia mwanzo wa uumbaji, na alipofanya dhambi, madhara yake akatukumba sisi wote ambao tulifuata baadaye kwa hukumu ya dhambi.
But God, rich in his mercy, because of his great love, which he loved us, even when we were dead in our transgressions, made us alive with Christ. By the grace you have been saved.
Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituuisha pamoja na Kristo. Amen.
Religion is a man's attempt to please God
Dini ni kutaka kwa mwanadamu kumpendeza Mungu,
when God pleased himself through his Son.
lakini Mungu aliweza kufurahia yeye mwenyewe katika Kristo Yesu.
In verse 10 it says, For we are his workmanship, created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand so that we would walk in them.
Mstari wa 10 unasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Amen.
How you live matters.
Jinsi gani unavyoishi.
God expects his children to be obedient to his word.
Mungu anatarajia sisi kama wana wake tuweze kuheshimu neno lake.
And the amazing thing about God is he gives us the power of the Holy Spirit to live within us, to allow us to carry out this walk that he has given us, this new life.
Na kitu kizuri kuhusu Mungu, anatupa nguvu za uwezo wa Roho Mtakatifu kutimiza kusudi lake na kushinda dhambi.
In Galatians 5, 19 and 21,
Wagalatia 5. Wagalatia sura ya 5.
it says, "Now the deeds of the flesh are evident, which are immorality, impurity, sensuality, idolatry, sorcery, enmity, strife, jealousy, outbursts of anger, disputes, dissensions, fractions, envying, drunkenness, carousing, and things like these, which I forewarn you, that just as I have forewarned you, that those who practice such things will not enter the kingdom of God."
Wagalatia 5:19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendayo mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
God loved us. In John 3:16, it says, God loved us and he sent his son so we would not suffer his wrath.
Yohana 3:16 inaeleza kwamba Yesu anatupenda upendo wa ajabu na kutaka sana kutuweka kwake ili tusipatwe na hukumu yake.
Religious people do not go to heaven. Only those that are born again.
Watu wa dini hawatatayarika only, lakini ni wale ambao wamezaliwa mara ya pili.
We are what we are by the grace of God.
Tuko jinsi tulivyo kwa neema kuu ya Mungu,
Not of ourselves,
sio kwa sisi kama wanadamu, sio kwa matendo yetu,
not of our works, so that we cannot boast.
ili kwamba tujisifie.
In Romans 8, and I'm going to finish up, in Romans 8, 1 through 8,
Warumi 8.
it says, "Therefore there is no condemnation for those who are in Christ Jesus. For the law of the Spirit of life in Christ Jesus has set us free from the law of the sin and death. For what the law could not